Kati ya tarehe 24 Mei mwaka 2019 na tarehe 25 Mei mwaka 2019, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amefanya ziara ya kitaifa nchini Malawi kwa mwaliko wa rais wa nchi hiyo Mheshimiwa Profesa Arthur Peter Mutharika. Malawi, nchi iliyo kusini magharibi mwa Tanzania inayopakanishwa na Ziwa Nyasa, imekuwa nchi ya kwanza katika nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika yani SADC kutembelewa na Mheshimiwa Rais Magufuli tangu aingie madarakani Novemba mwaka 2015. Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Rais Magufuli ameongozana na mkewe Mheshimiwa Mama Janet Magufuli, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Joseph Kakunda, Waziri wa Maji na Umwagiliaji Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa na Mwanasheria Mkuu wa Serikali Mheshimiwa Profesa Adelardus Kilangi. Mara baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kamuzu jijini Lilongwe, Mheshimiwa Rais Magufuli amepokelewa na mwenyeji wake Mheshimiwa Rais Mutharika na kisha kukagua gwaride rasmi lililoandaliwa kwa ajili yake na kupigiwa mizinga 21.
Habari yako? Habari za Malawi? Thank you. Hello, Ambassador. How are you? We are home now. Asante sana. Okay, how are you? Thank you. Hello. Okay.
Inspector General of the Malawi Police Service.
Hello, how are you? Thank you.
And the joining the Malawi Defense Force.
Hello, how are you?
Move out, move out.
Your Excellency, Guard of Honor, mounted by the 2nd Battalion of the Malawi Rifles, present in open order, ready for inspection, Your Excellency. Presidential salute!
Baada ya kukamilika kwa mapokezi rasmi, Mheshimiwa Rais Magufuli akaelekea katika viwanja vya Bunge la Malawi ambako ameweka shada la maua katika kumbukumbu ya aliyekuwa rais wa Malawi hayati Ngwazi Profesa Bingu wa Mutharika. Baadaye viongozi hao wawili wakaelekea Ikulu jijini Lilongwe ambako wakafanya mazungumzo rasmi. Katika mazungumzo hayo, Mheshimiwa Rais Magufuli amemshukuru Mheshimiwa Rais Mutharika kwa kumkaribisha na amempongeza kwa uongozi wake unaojali uhusiano mzuri uliopo kati ya Tanzania na Malawi. Amemhakikishia kuwa Tanzania itaendeleza na kudumisha urafiki, ujirani mwema na udugu wa kihistoria kati yake na Malawi ulioasisiwa na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na aliyekuwa rais wa Malawi hayati Kamuzu Banda, na amesisitiza umuhimu wa uhusiano huu kujikita zaidi katika masuala ya uchumi ili wananchi wa nchi zote mbili wakuze uchumi na kuongeza vipato vyao. Kwa mara nyingine, Mheshimiwa Rais Magufuli amempa pole Mheshimiwa Rais Mutharika na wananchi wa Malawi kwa kupoteza idadi kubwa ya watu waliokufa wakati wa mafuriko ya kimbunga Idai kilichoikumba Malawi mwezi Machi mwaka 2019.
Your Excellency, before I proceed, just allow me on behalf of the government and the people of United Republic of Tanzania, and indeed on my own behalf, to once again extend to you, Your Excellency, and through you to the government and people of Malawi, our heartfelt sympathy and condolence following flood and the effect of cyclones Idai that recently hit your country, causing enormous loss of life, injury to hundreds of people, and massive destructions of property. May the departed souls rest in eternal peace, and we wish speedy recovery to the injured one. In the same manner, I thank you, Your Excellency, for the opportunity you provided to me to lay the wreath at the statue of your brother and the former president of the Republic of Malawi, His Excellency the late Professor Bingu wa Mutharika. I happen to know him because I remember in 2003, I visited Malawi. At that time, I was the chairman for Mtwara Development Corridor. I happened to sit with him the same table, and he was very jovial. We made a lot of jokes. So I really remember him. So that is really very sorry for what happens.
Aidha, Mheshimiwa Rais Magufuli ameelezea kutoridhishwa na hali ya biashara kati ya Tanzania na Malawi na ametoa wito kwa wafanyabiashara na wawekezaji kuendelea kutumia fursa mbalimbali zilizopo katika nchi hizo kuongeza biashara na uwekezaji. Ametaja baadhi ya fursa hizo kuwa ni uwepo wa miundombinu ya barabara nzuri na meli za kuvuka kupitia Ziwa Nyasa. Na katika hili amesema Tanzania inaiboresha bandari ya Mtwara hadi kufikia uwezo wa kupitisha tani milioni 1 za mzigo kwa mwaka, ambapo sasa wafanyabiashara wa Malawi wataweza kupitisha mizigo yao katika bandari hiyo na kisha kuvusha kupitia Ziwa Nyasa, ambako Tanzania imenunua meli mbili kubwa ambazo zinasafirisha mizigo kati ya Tanzania na Malawi.
Trade and investment. Before I came here, I asked for a trade and investment statistics between our two countries, and I was sad to find out that last year our volume of trade was only Tanzanian shillings 146.112 billion, which is approximately USA dollar 66 million. And I was also informed that only two Malawian investment registered in Tanzania Investment Center.
Worth USA dollar 0.94 million. And I have been told also that only a few Tanzanians have invested in Malawi. No doubt this is too small as compared to the level of our bilateral relations and the immense opportunities available in our two countries. We therefore must redouble our effort to improve business and investment conditions in our country. And to do so, we must first of all work together to remove all the barriers to trade, including border crossing delay. In this respect,
Kuhusu ujenzi wa kituo cha huduma za pamoja za mpakani, yani One Stop Border Post OSBP, Mheshimiwa Rais Magufuli na Mheshimiwa Rais Mutharika wameagiza ujenzi huo ukamilishwe haraka na pia wamekubaliana kutafuta fedha za kutekeleza mradi wa pamoja wa bonde la Mto Songwe ambao utazalisha megawati 180 za umeme na kuwezesha kilimo cha umwagiliaji.
In 2014, our two countries signed a memorandum of understanding to construct one-stop border at Songwe Kasumulo, but its implementation as this far have been very slow. Since 2014, today is 2019. We need therefore, Your Excellency, to call upon our relevant authorities to speed up the implementation of this agreement so as to facilitate trade and investment between our two countries. Similarly, our two countries must also work together to improve our border areas at Songore and Mbirima. The second issue, Your Excellency, is the issue of transport infrastructure development. Apart from trade and investment, our two countries need to enhance cooperations in transport infrastructure. This is particularly important because, as you are very well know, transport infrastructure is critical not only to the trade and investment promotion, but also to the growth of other sectors such as agriculture, tourism, industries, fisheries, livestock developments, to mention but a few.
Mheshimiwa Rais Mutharika amemshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kufanya ziara ya kwanza katika SADC nchini Malawi na amempongeza kwa juhudi kubwa anazozifanya nchini Tanzania katika kuleta mageuzi ya kiuchumi na kupambana na rushwa.
Let me take this opportunity to commend the strides in development that your country has achieved under your leadership. We have noted serious reforms that your government has taken in the public service. We wish to congratulate and commend your government for these achievements. As Your Excellency are aware, Malawi and Tanzania have enjoyed long and cordial diplomatic relations. We have been cooperating within the framework of the Southern African Development Community, SADC, the African Union, the Commonwealth, and the United Nations, among others.
Pia amemshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli kwa msaada wa haraka wa chakula, dawa na vifaa vya kujihifadhi kwa wananchi wa Malawi wakati nchi hiyo ilipokumbwa na mafuriko yaliyosababishwa na kimbunga Idai mwezi Machi mwaka 2019. Mheshimiwa Rais Mutharika amesisitiza kuwa Malawi itaudumisha na kuukuza zaidi uhusiano wa kidugu na kihistoria na kama jirani mwema wa Tanzania, hususan wakati huu ambapo mkazo unawekwa zaidi katika ushirikiano wa kiuchumi.
Tanzania has been supportive to Malawi on various candidates at both regional and international levels. Malawi will always be grateful for such support. Let me also take this opportunity to congratulate Your Excellencies for assuming the role of the incoming chair of the SADC. I would like to assure Your Excellency of Malawi's support of your chairmanship at SADC. Your Excellency might be aware that since the establishment of our relations, our two countries have benefited from each other in different areas of social economic development. I'm optimistic that this visit is a clear indication that our relations can be scaled to even greater heights, especially in economic cooperation, For the benefit of our two people. It is pleased to note that our bilateral trade relations continue to grow from strength to strength. I wish to reiterate our commitment in concluding negotiations and implementation of a memorandum of understanding and agreements that were initiated under the framework of the Malawi-Tanzania Joint Parliamentary Commission of Cooperation.
Maeneo mengine ambayo viongozi hao wamezungumzia ni kuimarisha ushirikiano katika utalii na usafiri wa anga na Malawi kuhitaji kupatiwa gesi kutoka Tanzania. Marais wote wawili wameziagiza mamlaka husika za Tanzania na Malawi kushughulikia masuala yote yahusuyo kituo cha usafirishaji wa mizigo cha Malawi. Na kwa msisitizo, Mheshimiwa Rais Magufuli amesema Tanzania imeamua kujenga bandari kavu katika eneo la Ruvu mkoani Pwani, ambapo mizigo inayoshuka katika bandari ya Dar es Salaam itapelekwa moja kwa moja katika bandari kavu hiyo.
In these connections, I wish to inform you, Your Excellency, that building and improving transport infrastructure is one of the top priorities in Tanzania today. We are currently undertaking measures to expand and to improve the efficiency at the port of Dar es Salaam. That's why the Chief Executive Officer of the port is here with me, so that he must solve all the issues, all pending issues between Tanzania and Malawi. We have started providing port services for 24 hours, 7 days a week, and also introduced an electronic single window system. Is the ongoing expansion of the port of Mtwara, which is closer to you than is for the port of Dar es Salaam. Once this expansion is completed, probably between August this year, 2019, the port will be able to handle 1 million tons a year, compared to the current 400,000 tons. This will surely better serve Malawians business people, because they will no longer need to travel all the way to Dar es Salaam, especially after the completions of the constructions of the tarmac road from Mtwara to Lake Nyasa, as Lake Malawi as you prefer to call in Lake Malawi. I therefore invited and encourage Malawians business people and the transporters to continue using our port. Actually, from Mtwara to Mbamba Bay is approximately 820 kilometers. And from Mbamba Bay to Nkhata Bay, I think it's 25 nautical miles, something like that.
The signing of the bilateral road transport agreement to facilitate movement of people and cargo, and memorandum of understanding on culture, arts and sports to facilitate cooperation in these fields as negotiated by our experts. As Your Excellency is aware, Malawi and Tanzania are transit countries for illegal immigration from the Great Lakes region and the Horn of Africa to Southern African countries. There is therefore a need to establish intergovernmental mechanisms between Malawi and Tanzania to champion and tackle illegal migration.
Siku iliyofuata, Mheshimiwa Rais Mutharika akiwa ameongozana na mkewe Mheshimiwa Profesa Gertrude Mutharika akamwalika Mheshimiwa Rais Magufuli aliyeongozana na mkewe Mheshimiwa Mama Janet Magufuli katika tukio kubwa nchini Malawi la ufunguzi wa msimu wa soko la tumbaku lililofanyika katika eneo la Kanengo jijini Lilongwe. Kwanza viongozi hao wakajionea mnada wa tumbaku ya wakulima unavyofanyika, ikiwemo upangaji wa madaraja na bei, na baadaye wakaelekea katika sehemu ya mkutano wa hadhara uliowakutanisha na maelfu ya wadau wa tumbaku wakiwemo wakulima na wanunuzi wa zao hilo. Akizungumza katika mkutano huo, Mheshimiwa Rais Magufuli amempongeza Mheshimiwa Rais Mutharika, serikali anayoiongoza na wananchi wa Malawi kwa juhudi kubwa wanazozifanya katika kilimo cha mazao hususan zao la tumbaku ambalo linatoa ajira kwa asilimia 85 ya wananchi wa Malawi, linachangia fedha za kigeni kwa asilimia 60 na linachangia pato la taifa kwa asilimia 37. Mheshimiwa Rais Magufuli amepongeza utaratibu wa kuwa na siku rasmi ya ufunguzi wa msimu wa soko la tumbaku na kubainisha kuwa zao hilo sio tu lina umuhimu mkubwa nchini Malawi bali pia nchini Tanzania, likiwa miongoni mwa mazao yanayochangia fedha nyingi za kigeni ambapo katika kipindi cha miaka 5 iliyopita limechangia dola za Marekani bilioni 1 na milioni 333 sawa na shilingi trilioni 3 na bilioni 270 za Kitanzania.
Hivyo basi tumefurahi sana kualikwa kwenye tukio hili na nakushukuru tena Mheshimiwa Rais, na napenda kuipongeza serikali na wananchi wa Malawi kwa kuanzisha utaratibu huu wa kuwa na siku ya uzinduzi wa msimu wa mauzo ya tumbaku. Hongereni sana Malawi. Mheshimiwa Rais Mutharika, waheshimiwa viongozi mlioko, mabibi na mabwana, uchumi wa nchi nyingi za Afrika zikiwemo nchi zetu mbili, Tanzania na Malawi, unategemea sekta ya kilimo. Kilimo kinaongoza kwa kuchangia kwenye pato la taifa na zaidi ya nusu ya watu barani Afrika wameajiriwa kwenye sekta hii ya kilimo.
Mheshimiwa Rais Magufuli ameongeza kuwa licha ya kuwa kilimo ni uti wa mgongo wa uchumi wa nchi za Afrika, sekta hii imeendelea kukabiliwa na changamoto nyingi zikiwemo teknolojia duni, ukosefu wa pembejeo na elimu duni ya ugani, na hivyo ametoa wito kwa viongozi na wadau wote wa kilimo kufanyia kazi changamoto hizo na kulinda maslahi ya wakulima.
Kwetu Tanzania kilimo kinatupa usalama wa chakula kwa 100% na kutoa fursa ya ajira kwa takriban 70% ya wananchi wetu. Nimeambiwa hapa Malawi ni 85% na zaidi ya hapo nchini Tanzania sekta ya kilimo inatupatia 60% ya malighafi za viwandani, inachangia 30% ya pato la taifa na pia kutupatia takriban 25% ya fedha za kigeni. Hii yote inathibitisha kuwa kilimo ni sekta nyeti muhimu sana barani Afrika. Na ndiyo maana nataka kukuhakikishia Mheshimiwa Rais, nimekuja na mawaziri wangu kutoka Tanzania ili na wao wakakati na kupesti kwa kazi nzuri mnayoifanya hapa Malawi.
Aidha, Mheshimiwa Rais Magufuli ametoa wito kwa viongozi wa Afrika kuongeza mkazo katika ujenzi wa viwanda utakaosaidia kuongeza thamani ya mazao ya kilimo yanayozalishwa na wakulima na hivyo kuwaongezea kipato. Tumbaku ni zao kuu la biashara nchini Malawi ambalo kwa msimu uliopita liliingizia nchi hiyo dola za Marekani milioni 300 sawa na shilingi bilioni 713 za Tanzania.
Na hii kimsingi inatokana na nchi zetu kutegemea masoko ya kimataifa ambako bei hazitabiriki. Leo zinapanda, kesho zinashuka. Wanunuzi wanapanga wanavyotaka. Mwaka juzi Tanzania tulipata shida sana kuuza tumbaku yetu kwa sababu ya bei. Lakini tatizo hili pia linachangiwa zaidi na nchi zetu kutokuwa na viwanda vya kusindika mazao. Endapo tungekuwa na viwanda vya kutosha vya usindikaji, tusingehangaika kutafuta masoko na hata wakulima wetu wangepata bei nzuri. Hivyo basi hatuna budi kuendelea kutengeneza mazingira mazuri ya ustawi wa sekta ya viwanda kwenye nchi zetu. Nafahamu mathalani kwenye SADC tunao mkakati wa kukuza sekta ya viwanda. Hatuna budi kushirikiana kuutekeleza mkakati huo. Viwanda pia vina faida nyingi. Kwanza, vitatusaidia kupunguza upotevu wa mazao, maana sigara inadumu muda mrefu kuliko jani la tumbaku. Pili, vitasaidia kuongeza thamani ya mazao. Nafahamu msimu uliopita tumbaku iliwaingizia Malawi takriban dola za Marekani milioni 300. Hongereni sana.
Akizungumza kabla ya kufunguliwa rasmi kwa msimu wa zao la tumbaku, Mheshimiwa Rais Mutharika amemshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kukubali kufungua msimu wa soko la tumbaku wakati wa ziara yake ya kitaifa nchini Malawi, na amefafanua kuwa serikali yake inatoa umuhimu na heshima kubwa kwa wakulima kwa kuwa uchumi wa Malawi unategemea kilimo.
I want to urge the Tobacco Control Commission to implement this act with speed. Above all, let us protect our farmers. I don't want to hear that growers are being overcharged by service providers. That is no longer acceptable. And let me make one more announcement. From today, we are removing withholding tax for smallholder tobacco growers selling 10 bales each and below. These are the farmers who sell their tobacco in clubs, but I want each smallholder farmer to benefit.
I want to see our farmers taking home more. I also want to see farmers get fair prices for their products. We always, every year at the beginning, we agree on minimum prices. It works the first week at the opening, but weeks later, prices always go down. That is unfair and unacceptable.
Baada ya kumaliza sherehe za kufungua msimu wa soko la tumbaku, Mheshimiwa Rais Magufuli akaagwa rasmi na mwenyeji wake Mheshimiwa Rais Mutharika na kisha kurejea nchini Tanzania akitua katika uwanja wa ndege wa Songwe kwa ajili ya kuanza ziara ya kikazi ya siku 8 mkoani Mbeya. Hadi hapo tumefikia mwisho wa makala hii kwa siku hii ya leo. Shukrani za kipekee ziwaendee timu nzima ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, na kwa niaba yao mimi ni Gerson Msigwa.